Mwanantala Update.
Wako watu wengine wanadhani siasa ndio ugali, wanadhani siasa ndio pilau, wanadhani siasa ndio wali, wanadhani siasa ndio raha. Siasa ni raha pale inapokuwa inatupeleka kwenye amani. Inapokuwa siasa au demokrasia ya maana ni ile inayotujengea na kutupeleka kwenye amani. Inapokuwa demokrasia inakuwa sababu ya watu kufa, sababu ya watu kuumia, sababu ya watu kupata matatizo, kuacha kula, sababu ya watu kuacha kufanya shughuli zao, basi haina maana. Kwa hiyo mimi nasema hii nchi ina serikali, ina vyombo vyake, ina jeshi la polisi ambapo kazi yake ni kudhibiti watu wasitende makosa ya jinai, wasitende makosa, wasiwanyime watu wengine fursa ya kufanya mambo yao. Maana kuna watu wengine hawako interested na siasa, wanataka kufanya shughuli zao tu. Kwenye mataifa yaliyoendelea huko, it's only maybe less than 50% ndio wanaokwenda kupiga kura. Watu wengine wanaendelea na shughuli zao tu. Ukitaka urais unamkuta rais wa Toyota, unamkuta rais wa nini. Sisi huku tunataka rais, rais, rais wa nchi tu. Hatuwezi kuwa marais wote. Kwa hiyo mimi niseme tu, simamieni amani, simamieni utulivu wakati wa uchaguzi, jeshi la polisi. Kila mtu achukue jukumu lake. Kama ni kwenye kata, tuna polisi kata, mtu akileta fujo dhibiti. Kama ni kwenye wilaya, tuna OCD na watu wako, mtu akileta fujo kwenye wilaya yako dhibiti. Awe wa chama chochote, awe wa CUF, awe wa Chadema, awe wa CCM, akileta fujo dhibiti. Tunataka watu wachague kwa amani na utulivu, na sio kuachiwa tu, sio kumwachia tu mpaka usikie IGP kasema. Ikiwa ni kwenye level ya mkoa, dhibiti. Ikiwa ni kwenye level ya taifa, dhibiti. Lazima sheria ifuatwe. Hatufanyi uchaguzi kama sisi wanafunzi wa uchaguzi. Sisi wa Tanzania katika ukanda huu tumefanya uchaguzi wa kidemokrasia mara nyingi kuliko nchi yoyote. Haiwezekani tukasikia watu bado wanakufa kwenye harakati za uchaguzi.
Mwanantala Update.